Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Pia mkakati wa kuendelea kuhakikisha kuwa katika sekta ya elimu tunaendelea kuwa na madarasa mazuri, lakini pia kuwa na walimu wa kutosha pamoja na vifaa katika shule zetu ndani ya jimbo hili na ndani ya mkoa huu. Kazi hiyo inaendelea. Nataka kuwapa matumaini kuwa tutahakikisha kama mkakati wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kuwa miundombinu yetu ya elimu inakuwa bora pamoja na vifaa vyake. Katika maji, mwenezi ameeleza vizuri Mheshimiwa Makamo, katika visima 27 Pemba, visima 17 vimeletwa mkoa wa Kusini Pemba, na katika visima 17, 11 vimeletwa wilaya ya Mkoani, na katika visima 11 wilaya ya Mkoani, visima sita viko katika jimbo hili la Mkoani. Tumechimba pale Mbiji visima viwili, Manyaga kimoja, Ng'ombeni kimoja, pamoja na eneo la karibu hapa imetoka, lakini jumla ya visima sita. Kwa hiyo na kazi ya kulaza mabomba kuhakikisha kwa wenzetu wa visiwani kwa maana Makoongwe na Kisiwa Panza imefanyika. Jumla ya kilomita 1.2 tayari mabomba yameshalazwa. Kwa hivyo tunawahakikishia wenzetu wa visiwa vya Kisiwa Panza na Makoongwe wanapata maji, lakini na maeneo yote ambayo ndani ya jimbo hili la Mkoani. Kazi hiyo imefanyika pamoja na kujenga vituo vile ambavyo vitawezesha kupeleka maji katika maeneo mbalimbali. Katika suala la barabara, mwenezi amesema katika kilomita 277 za barabara tuna barabara ya Mbuguani Tironi ambayo kilomita 3 katika jimbo hili, lakini pia itahusisha na ujenzi wa barabara yetu kubwa ya hizo kilomita 45 ndani ya mkoa huu. Lakini katika suala la huduma za kuwapatia wananchi, kuwawezesha kiuchumi, labda niseme kwa jumla jumla tumetumia zaidi ya bilioni 2 na milioni 70 nukta katika wilaya ya Mkoani, ambapo jumla wanufaika 2257 ambao wamo wanawake na wanaume wamepatiwa hiyo mikopo na wanaendelea vizuri na kufanya shughuli zao za kuongeza kipato katika maeneo mbalimbali. Tunaishukuru sana na tunawashukuru nao pia Mheshimiwa Makamo, pamoja na changamoto tuliopata mwanzo ya kulipa mikopo, lakini tumekaa nao na sasa hali ya urejeshaji wa mikopo inakwenda vizuri ndani ya wilaya hii ya Mkoani. Lakini Mheshimiwa Makamo, kuna jambo ambalo mbunge wetu Mheshimiwa Munira amekuletea moja kwa moja, nikusaidie. Kampuni hii ambayo itajenga barabara hii ya Chake Mkoani, bahati nzuri walishakuja kwangu, tumeshazungumza, na moja ambalo nilikuwa nawasisitiza ni suala la ajira kwa wazao, hasa kwa ajira ambazo tutakuwa tuna uwezo nazo kuzifanya. Tumekubaliana hivyo na wao, kwa sababu ile kampuni ni ya kimataifa na wana zile international standard, hilo wanalizingatia, wakiambia wenye wao, na hilo tutalisimamia. Nataka niwaahidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwangu mie ndio siwezi kusema ndio tabaka la mwanzo, lakini wana nafasi ya upendeleo. Ajira hizo wao na wananchi wengine ndani ya mkoa huu, basi wakati wa ujenzi wa barabara hiyo watapata nafasi ya ajira, kwa sababu tumeahidi ajira 300,000. Miongoni mwa ajira 300,000 zitakuwa ni hizi ambazo zitafanywa kupitia miradi yetu mbalimbali. Kwa Mheshimiwa Makamu, hili naomba nikusaidie na nimtoe wasiwasi dada yangu Munira, najua ni mtetezi sana wa vijana, anasimama anapambana nao. Kwa hivyo dada yangu, nikwambie ajenda hii iko kwenye meza na inshallah tutaisimamia kuweza kutekelezwa. Mheshimiwa Makamo, nadhani katika sekta nyingi tumezieleza na ziko vizuri, na sisi tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu mmetuweka huku tuwasaidie nyinyi. Si kila kitu ambacho mnaweza mkakifanya nyinyi kwa sababu mko kule, lakini tunashukuru sana kwa maelekezo yenu. Niseme pia ambalo mwenezi amelizungumza swala na nadhani utapata nafasi Mheshimiwa Makamu, japo si kwa ziara hii lakini zinazokuja, lakini mradi wetu wa bandari umekaa vizuri katika ile fezi ya kwanza, kwa maana ya kujenga ile njia ya wapita kwa miguu kutoka pale.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.